Tanzania hapo, wengine wakaenda Mali, Burkina Faso. Kwa hiyo wamerejea sasa hivi wote na tunaamini kesho tutakuwa tuna mchezo mzuri sana inshallah.
Neno lako kwa mashabiki ambao kesho uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kesho ni siku ya burudani. Mashabiki wa Young Africans wanajua Yanga ukoje iona muda mrefu, kuna hali fulani unajisikia hivi. Kwa hiyo kesho niwakaribishe wananchi Benjamin Mkapa 100% tunakuja kutoa burudani hapa.
Kwa nafasi mliopo, kwa maana kwamba ili kuendelea kusogea kileleni mwa msimamo lazima mpate matokeo mazuri mbele ya Azam FC. Hapana shaka inaongeza morali na nguvu kubwa kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu.
Kabisa 100%. Sisi tunachokitafuta msimu huu ni kwenda kutetea uchampioni wetu. Huu msimu unajua ulivyoanza huu umeshatupa picha kwamba huu ni msimu wa machozi, jasho na damu. Huu sio msimu wa lele mama. Huu ni msimu ambao inabidi tukaze viatu vyetu kamba kweli kweli, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea, kama tutaendelea kuridhika mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo lazima tuionyeshe Tanzania, tuionyeshe Afrika sisi ni taasisi namba moja inapokuja mpira wa miguu. Tutakuja kwa nguvu zote kesho na watakuja kuiona Yanga ya tofauti kabisa hapa inshallah siku ya kesho.
Ali, naomba nikuulize kama utawiwa kuweza kunijibu. Katikati ulikutana na changamoto baada ya kamati ya saa 72 kuweza kutoa taarifa yake, lakini imeonekana adhabu uloipata ni kama wananchi wameivaa na kuweza kutoa mchango ule kwa maana ya kulipa lile deni ambalo lilikuwa linatakiwa kulipwa. Kwako wewe una neno gani kwa kile ambacho wamekifanya wananchi?
Niliwaambia asante kwa sababu kubwa ambalo wao wamenifundisha ni kwamba wanathamini uwepo wangu na wako tayari kupambana na mimi katika vita yoyote. Ukiona wananchi katika mchango 200, 300, 400, 500, maana yake wako tayari kupambana na mimi wakati wote. Kwa hiyo nilisema asante na kazi inaendelea kuhakikisha tunawatumikia wananchi na kazi na furaha inapatikana.
Hapana shaka inaonyesha kwamba wananchi upendo upo.
Miaka yote wananchi upendo upo.
Shukrani.